MKC Media.
Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MKC Media? Mimi ni Francis Jumanne, nyuma ya kamera ni Jay. Ebane, leo ni siku nyingine ambako labda ni katika mazingira ya kusaka vipaji vya vijana wetu. Kwa namna moja hao ni wasanii ambao labda wamefanya wimbo mzuri, lakini kuna muda kabisa wamekaa kimya, tunashindwa kujua matatizo ni nini au shida ni nini. Lakini niko hapa leo kukujuza na atakwenda kukujuza sababu nini au ni kitu gani ambacho labda kimekwenda kumkumba. Lakini tu nikusii kwako wewe ambaye labda ni mfuatiliaji wa MKC Media, fanya una subscribe, like, comment na kushare ili kwa kwanza kabisa kwa update news zetu popote pale ulipo. Ebane, mambo vipi?
Pasopa.
Kwanza umeshine, hongera baba.
Da, shukrani.
Okay bana, nakuona sijui nikuita nani kwanza.
Unaweza ukaniita tu Maniro the Great OT.
Okay bana, mimi nashukuru kukutana na wewe, na kilichonifanya mimi nije kukutana na wewe ni baada ya kuachia iti ambayo labda imetrend mazingira yetu, lakini baada ya hiyo hatukuona kitu kingine kilichoendelea. Bana, labda unatamani utawafahamisha wafuatiliaji jambo gani kulingana na hilo?
Ya, mimi naweza kusema kwanza shukrani kwa muda wenu, alafu naweza nikasema support pia inaweza ikachangia. Maana watu wanaweza kujitahidi kufanya hii song, alafu kutokana na support na management ikakosa yani kwenda viral, unaona. Ya, kuna track imetolewa ni toka 2012, 2022. Ya, mara kwanza ikapostiwa na KING THÈ NDULO. Ya, alafu alivyotuambia Msela ikatokea ni Msela fulani huko from US akawa ameielewa, anaitwa Salva Zedon.
Okay.
Ya. Sasa alivyotuambia Msela ikabidi yani tuandae remix, maana ngoma yani ilikuwa inatakiwa iende viral sababu yule Msela mwenyewe alifanyaje, alielewa. Sasa hiyo project ilivyoishia yani sisi hatukuelewa yani.
Okay.
Ya, mpaka sasa tupo gizani.
Okay bana, kwanza labda wewe unatokea kundi gani na ngoma hiyo labda imekwenda kwenye akaunti ya nani ndio umesema?
Ya, ameposti ameupdate KING THÈ NDULO.
Okay.
Yeah. Alafu ngoma yenyewe inaitwa Tupogo.
Okay.
Alafu ile ngoma imetoka kwenye gundi ya Wale Maboys Music.
Okay. Okay bana, mimi nishukuru kwa hivyo, lakini pia kama ulivyosema labda Salva Zedon alikuwa anaomba collab pamoja na ninyi, lakini chini ya uangalizo wa ngoma ilivyopostiwa KING THÈ NDULO. Okay bana, kwanza KING THÈ NDULO ni mmoja kati ya wasanii ambao labda wanajulikana kwa hip hop hapa nyumbani kwetu na ambao labda wanafanya vizuri, lakini pia hata Salva Zedon ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kushiriki mashindano hapa kwetu na kuchukua tunzo. Okay, labda kuna mawasiliano yote ambayo labda uliwahi kufanya na Salva Zedon kulingana na ngoma hiyo?
Hamna, niseme tu hamna, maana hakuna connection iliyoendelea, yani ambao walikuwa na connection ni watu wawili.
Okay.
Yeye Msela na from USA. KING THÈ NDULO na Salva Zedon ndo walikuwa na connection yao. Yani sisi yani tulikuwa tunapewa tu taarifa, oh, jiandaeni tunaenda kufanyeje? Kutoa hii yani nakuja ni nyingine mpya tena.
Okay, labda unahisi ni jambo gani ambalo labda ilisababisha wajamaa msije mkakamilisha project?
Siwezi nikajua, maana ni mawasiliano ya watu wawili na ni maongezi, maana kwenye makubaliano yao sisi tulikuwa hatupo, maana yule brother ndo alikuwa amekubali ile ngoma yani mpaka ikafikia hatua anaipost yeye. Maana alituomba wadogo, vipi nikipost hiyo ngoma? Sababu sisi hapo tulikuwa tuna channel, ila kwa sasa tuna channel, ukisearch tu Wale Maboys unaweza ukatupata, ngoma inaitwa Tupogo. Ya, alafu hiyo Tupogo itatoka kwenye account ya kwenye channel ya Dulo. Ya, kwenye channel inaitwa yani Dulo Gang ndio inaitwa ni official.
Okay bana, kutoka 2022 mpaka sasa hivi 2025 kuna muda mrefu. Na labda tunatamani uwepo wa kundi yenu bado ipo mpaka sasa hivi au vipi?
Ya, si yani si tupo two person.
Okay.
Yeah, tuko two person, tulikuwa watu wawili. Mpaka sasa timu bado ipo. Wale Maboys tupo watu wawili mpaka sasa.
Okay, labda wale maboys mnadhaminiwa chini ya udhamini wa nani na labda vipi akaunti na chini ya udhamini wa nani? Okay.
Ya, kwa sasa kuna mtu alikuwa ametufungulia channel. Ya, alikuwa anatarajia kuwa ni ndo manager kabisa, lakini sasa hivi yani kuna mambo kabisa yani amemfanya atulie kwanza kidogo. Mpaka sasa ni tupo quiet, tupo kimya kidogo. Ila ikitokea la kutokea tunaweza tu tukawa kama wengine.
Okay bana, labda unatamani ni nafasi gani ambayo labda ukiwa na management ambayo utafanya mambo mazuri zaidi hata ya hao ambao labda wana management?
Ya, nikipata kwanza opportunity kutokana na kazi zenyewe ndo zitanipeleka sokoni. Maana mimi mwenyewe siwezi nikasema eti yani nikifanya yani track nataka yani hit, labda naweza nikafanya yani kitu ambacho hakijahiti.
Okay.
Na kwa mimi siwezi nikatabiri.
Okay bana, tunajua track ya kuiti waga itabiriki. Okay, lakini pia kuna yale marekebisho ambayo labda unaweza kuyafanya kulingana na unavyoona. Kuna baadhi ya wana management lakini wana utopolo wanafanya. Ni kipi ambao labda unaweza kurekebisha kutoka kwao?
Ni vingi, maana mimi nafanya trap music. Yeah, I feel like Ancho nikiwa ni kwenye feelings ya music. Cause naweza nikafanya vitu vingi kwenye trap style. No, mimi ni rapper ambaye nimetokea ni kwenye trap music.
Okay, labda ni kitu gani ambacho labda ukipata opportunity ya kufanya mziki chini ya management unaweza kurekebisha kulingana na ambao labda wana management lakini bado wanafanya utopolo?
Yeah, vya kurekebisha ni vitu vingi. Isitoshe mimi nimetokea kwenye trap music kwa yaani nikiingia kabisa, yani naingia kabisa kama wenzangu wanavyochezea machensi namna hii. Mimi ikitokea ninapata management naingia kabisa sokoni, yani track zangu zinakuwa zinaenda viral. I gonna feel like Quavo, bro.
Okay.
Yeah.
Okay, maana labda ungetamani kuwapa watu kionjo wajue namna gani ambavyo labda upo mkali kwa kurapa.
Yeah, inawezekana.
Okay, neno moja kwa ajili ya watazamaji ambao labda wanakufuatilia lakini pia na kuomba support kwa management ambao labda wapo majuu huko.
Okay, mimi naweza nikasema ni kwa mtu ambaye anaona labda anaweza akasupport trap music yeza marapa hapa nyumbani, ningeomba asupport music ya rap, maana we need support. Ya support inatufelisha ni mpaka marapa wengine tunakuwa tuonekani. Yaani ikifikia ni hatua fulani tunakuwa tunaitwa underground, na wakati tumetoka far by rapping. Unaona? Kwa ningeomba tu watazamaji, yani kama kunatokea ni support, wazidi tu kutucheki, wacheki hata channel yetu ambayo inaitwa Wale Maboys as soon as possible. Tupogo inaweza kuwa video, inaweza ikapostiwa tu anytime.
Okay bana, shukrani sana kwa ambaye labda ni mfuatiliaji wa MKC Media. Fanya kama ndugu alivyokwenda kukwambia. Support ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya watu. Maana pale unapompa mtu support bana, ni kumtengenezea mazingira mazuri ya kumfahamisha na kumjulisha kwa mengi zaidi sana. Okay bana, nikutakia kila laheri. Mimi ni Francis Jumanne.
MKC Media.